Mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mungu asaidia. Naona sura ina nuru.
Goli 7, mechi 2 goli 7.
Siri
Ubaya ubwela.
Hivi hii ndio tafsiri ya wale vijana mliokuwa mnasema wanakimbia, wanacheza mpira, inaonekana.
Ya. Vijana wanakuja unawaona. Tuwape muda, wastani ya mechi 2 3 zinazofuata utakiona Simba wanachojivunia.
Watu wasema Fountain Gate na Tabora ni kama mseleleko, alikuwa hajakamilisha baadhi ya
Hapana. So shida sio kukamilisha. Ukizungumzia kukamilisha, hata Simba haijakamilisha. Ateba alikuwa bado hajacheza naye na tayari kashasajiliwa Simba. Kwa hiyo naye bado alikuwa hajakamilisha. Hiyo sababu ambazo hazina msingi. Ila ninavyofahamu mimi, unapofanya vizuri mazoezini basi ni mechi pia ni hivyo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hii ni tafsiri ya Fadlu kufanya vizuri, kukaa na vijana wake vizuri.
Ndo
Wanatoa hichi ambacho kinaonekana sasa hivi.
yeah, spirit ndo inaingia hiyo. Taratibu inaingia, dawa inaingia kwa miili ya wachezaji wetu.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Na
Mukwala walete. Watu wakasema oh, Mukwala butu oh, nani akaweka watu.
unaweza kusema hivyo kutokana na pressure ya mashabiki, striker afungi, lakini umeona kafunga. Ni jambo jema pia naye kwamba amefunguka kisaikolojia ndani ya ardhi ya Tanzania, akapata goli kwenye mechi za ligi, ni jambo zuri, na imani huko hata sasa hivi naye alipo anafarijika.
Ametulia.
Yeah, ametulia.
MVP wa Ivory Coast namba 10, goli la Kideoni, assist moja, goli la Kideoni.
Yeah. Si tushasahau hao wanaotamba nao sasa hivi huko. Mambo mazuri. MVP matata tali sana. Mbona na mambo mengi? Kile cha mtoto. Uliona mechi iliyopita ile na Tabora kuna makosa mengi aliyafanya, lakini mwalimu kakaa naye vizuri, kamwambia, kamwelekeza, kakubali. Unaona vitu sasa hivi anaachia pasi kwa wakati, anafunga kwa wakati, mambo mazuri.
Hivi swala la Kagoma, hivi kwa nini vilabu vyetu Simba na Yanga kwenye swala la kusajili wachezaji wanavutana sana? Huyu kasaini huku, anasaini huku. The end of the day, mwisho wa siku watu wanakuja kutoa confirmed kuwa mchezaji tumwache aende tu. Kumbe za ndani anasaini sehemu mbili. Hii inakuwa kwaje?
Shida ni kwamba nafikiri shida hii ipo kwa wachezaji wenyewe. Ya wachezaji nafikiri upeo wao ni mdogo kutokana na kile anachokifanya, kwa sababu ukisha saini sehemu mbili ni kosa, unaweza kufungiwa ndani hata miaka 2 usicheze mpira. Kwa hiyo la kwanza mchezaji mwenyewe anatakiwa ajitambue hiki anachokifanya ni sahihi, pasipo kuweka tamaa ya pesa. Sio, unanifahamu? Akilitambua hilo hawezi kusaini sehemu mbili, kwa sababu mimi kama Simba nitakufuata mchezaji, sitojua kama Yanga kakufuata, lakini wewe ndio utajua Yanga kanifuata nimesaini, Simba kanifuata nimesaini. Kwa hiyo hili swala linaanza na mchezaji mwenyewe, sio timu.
Ni tamaa.
Ni tamaa ya pesa na ukuto kuelewa sheria za mpira. Yeah, in fact
Awesu alikuwa anateleza, yani Awesu alikuwa anateleza kuanzia game ya Tabora na game hii anateleza.
ndivyo hivyo. Lazima ateleze, yuko timu kubwa shehe. Unapozungumzia SOS yupo timu kubwa, lazima afanye vile. Vinginevyo atasugua benchi.
Hivi Chasambi alikuwa na msimu mzuri sana msimu ulioisha 2024 2025. Ila watu hawajamtia machoni mpaka sasa hivi kwenye pichi. Wanamwona barua tu. Chasambi alikuwa na mwendelezo mzuri sana. Hiwe kama mshabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwako kimtazamo wako hii imekaa aje? Au ndio tunasema kikosi kipana hana nafasi akacheza mapinduzi au
Hapana, Chasambi ni mchezaji mzuri na ataendelea kuwa mchezaji mzuri. Ila shida iliyokuwepo kati